Na niwashukuru sana ambao mmekuja, lakini niwapongeze sana wale ambao mmeshalipiwa viwanja vyenu vyote na mmepewa hati, na niwapongeze wale ambao mmelipa na mnaendelea kulipa, niwapongeze. Lakini ni masikitiko yangu makubwa sana, ninawapa pole ambao hamjalipia hata shilingi 10. Na inavyoelekea ambao hamjalipa kama tulivyokuwa tumekubaliana, badala ya kuwabomorea, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anasema kazi na utu na wananchi wake anawapenda, tukakubaliana murasimishiwe, ninavyoona ni asilimia 90 mnaenda kuvikosa viwanja, mnaenda kuvikosa viwanja. Serikali imekuwa muungwana kwenu, ikaona haya maeneo zaidi ya nyumba 700 mlizojenga nje ya utaratibu wa eneo la serikali, lakini baadhi ya mabalozi wamepita wanawaambia msilipe, na watu wanawadanganya, ambao sasa kwa utaratibu huo, kwa sababu serikali ilionyesha ungwana, upendo, imani na mapenzi ya dhati kwenu, ninasikitika kuambia mnaenda kupoteza viwanja na tunaenda kuuzia watu wenye hela kesho. Huwezi ukatafuta eneo nchi hii, tembea hata uwe na uganga uweke namna gani. Ni serikali ya Dr. Samia pekee ilionyesha mapenzi mema kwa wananchi wake, ikasema kwa kuwa wananchi karibia 2,000 imetapeliwa, halmashauri imewafanyia gharama ya shilingi square mita moja 2,000 ambayo na nyie mlilizia kwenye mkutano huko hapa, nyie ni mashahidi. Tukaongeza muda, tukaongeza muda, tukaongeza muda, mwaka umeisha. Na kibaya zaidi, watu wanazidi kukata viwanja, wanauza, nasema mkatae, mkatae, mkatae. Wengine wana backup message. Kwa hiyo leo nilikuja kuwapa ujumbe wa serikali kwamba uvumilivu una mwisho wake, si ndio jamani? Na ndio maana hata kwenye ndoa ukiona mmeo anakupiga anakupiga anakupiga, unasema ja, nilimpenda hata kama ni ndoa, uvumilivu quickly tunaachana naye, si ndio? Na wengine ukiwa kwenye ndoa unaona mmeo anakunyima anakunyima anakunyima, unachepuka. Na wengine ukiona mmeo unamnyima unamnyima, unasikia sisi Waislamu ameongeza mke wa pili, si ndio? Ndio naanza "Oh, Baba Mariamu, mambo gani haya? Mimi nilikuwa sikupi nini, kila kitu nakupa, kwa nini unaniorea?" Nasema nimekuongeza, nimekupandisha cheo, wewe unakuwa bi mkubwa, Maimuna anakuwa bi mdogo, si ndio? Kwa sababu ulipewa fursa, umeshindwa kuitumia.
Inaitwa upande kucheka, upande kulia.
Upande kucheka, upande kulia. Lakini mmeo akiongeza mke wa pili, amekupandisha cheo, hadhi, wewe unakuwa bi mkubwa, mwingine anakuwa bi mdogo.